Pahali naona tukaenda njia panda.
Oh yes.
Nimemuuliza yeye kwa upande ile ingine anaabudu nani? Ananiambia anamwabudu Yesu.
Yes.
Sasa nikaona hapo sasa ndio penye ngoma inaanzia. Amune sisoe Jesu?
Asoe Jeiso ii amun kime inendet akobo en echek.
Yaani isoe Jesu ndamun kime akobo inye.
Yes.
Kibar ng'o?
Kibar ng'wonduni.
Yaani en inye en iman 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 chombo iman inei.
Eh.
Ng'ete biik ine yani kiyai Mungu chito.
Ehe.
Kong'et chichi kokeny kokimit kosir Mungu, kot kobar Mungu.
Eh.
Chuto metit iman.
Acha ki ng'atutiet.
Ng'atutietab ng'o?
Ki ng'atutietab Mungu mwenyewe.
Kole kebar Mungu inendet kome Mungu.
Kebar werinyin.
Oh, kako werit kokeny yu.
Acha werinyin ine.
Oh, isoe werit nekotesoe kwanda.
Werit ko kwanda. Inendet ko werit ako kwanda.
Oh.
Eh.
Sasa ngekas kele mwoe ne Jesu. Sasa ndugu yangu anasema yeye humwabudu Mungu. Lakini sasa amefika pahali akasema anamwabudu Mungu kwa sababu ilikuwa ni sheria. Namuuliza ilikuwa ni sheria ya nani? Anasema ni sheria ya Mungu mwenyewe. Sasa nikashindwa sheria. Mungu anatoa sheria, Mungu mwenyewe auawe na viumbe vyake. Kwa sababu kwa Uislamu mambo kama hiyo haiwezekani. Kwa Uislamu mtu aliyeumbwa na Mungu aweze akamuua Mungu. Sasa tuangalie Yesu anasemaje. Ndamgele Yesu ak Mungu kwa agenge.
Eh.
Kele agenge.
Agenge kabisa.
Ngekas kile mwae ne Jesu. Yaani ng'alek cheiyonotin en yu ko ng'alekyuk anan ng'alekuk anan ng'alekab Jesu. Kiyoni chebo ng'o?
Kiyoni chebo Jeiso.
Oh, bas. Sasa ndio nimeuliza ndugu yangu, tukubali mambo yake ama tukubali mambo yangu ama tukubali mambo ya Yesu? Akasema tumkubali mambo ya Yesu. Sasa tusikie Yesu anasemaje, kwa maana huyo ndio tegemeo kuu. Na huyo ndugu yangu yeye anaabudu Yesu. Vile mnavyomwona hapo, akitoka tu hapa hivi pa anaenda kumwabudu Yesu. Sasa tusikie, je, Yesu naye akiwa duniani alikuwa anamwabudu nani? Amwe kekas ra. Ndamu kele nye isoe Jesu mwenye. Boisie microphone. Kele sinye isoe Jesu.
Eh.
Aya kokamoche kenai rani. Jesu kingomi ng'wenduni en kenyisiek chik 33 kicham kosoe ng'o? Mwowech inendet en bukuitab Luka 6 kinamen 12. Katika kitabu cha Luka 6:12. Yesu mwenyewe akiwa duniani alikuwa akimwabudu nani? Kwa sababu ndugu yetu yeye anaabudu Yesu. Na nina imani huyu ndugu yangu huyu hata nikimuuliza anitolea andiko moja, miaka 33 Yesu akiwa duniani aliambia huyu jamaa mwabudu. Toro atebeni nangu tom kemande. En kenyisiek tugul 33 chikimeng'is Yesu en ng'wenduni. Ano olikilenjin isaa inendet?
Iwasema mwalimu harakishe kidogo.
Soma andiko haraka haraka.
Naam.
Luka 6:12.
Luka 6:12 inasema mwalimu, inasema 6:12 Luka inasema ikawa siku zile
Yesu mwenyewe hapo. Naam. Ikawa siku zile
aliondoka akaenda
Yesu akaondoka 1 2 kukuru kakara, ehe, akaenda wapi?
mlimani ili
Ehe, ndio.
kuomba,
Yaani Yesu mwenyewe akatoka akaenda mlimani kule, akaacha wanafunzi wake 12, akaenda swala ambayo kwamba Waislamu wanaita tahajjud, usiku usiku, akaenda kule pale mlimani, akaenda akapiga raka zake. Hatujaambiwa kama ni raka 2 ama ni raka 8. Akaabudu Mungu. Hebu mpe.
Akakesha,
Usiku kucha akifanya nini?
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akifanya nini? Akifanya nini? Mpe. Atebe nani? Tebutiet kiten.
Eh.
Kalenji hiyo ni sirutiet non korong. Unaamini andiko?
Eh, ayoni.
Iyoni kale king'et Jeiso betut agenge akwo akoi tulonok barak olin abakosa kemou tugul kosoe Jehova.
Yes.
Iyoni?
Eh.
Kot kosoe Jeiso Jehova, ko amune sisaa Jeiso? Amune simesa Jehova noton nekisoe Jeiso? Ngap echek Waislamu kesoe Jehova noton any. Jehova noton non kimonor Jeiso kabisa kwo akoi tulwet abakosa, ko noton nekesoe mpaka ra. Lakini kisoe kisibi ng'alekab Jeiso ole kiinetitech Jeiso.
Amatebenin ii.
Ehe, teb.
Jeiso kwa yani ko agenge alan ata Jeiso?
Oh, bas, Jeiso ko agenge.
Jeiso ko agenge.
Ko Mungu akine ko agenge.
Ko Mungu ko agenge.
Yaani to en echek tofauti neo kabisa. Kergei ak kemoi ak bet.
Aya.
Jeiso ak Mungu. Yaani kwa sisi ni tofauti kabisa, ni kama usiku na mchana. Yesu na Mungu ni vitu viwili tofauti. Aime inai?
Okay, nataka kuuliza
Uliza.
kati ya Mungu na Yesu Kristo na Roho Mtakatifu kuna tofauti?
Ehe. Ndio. Ndio. Tena kubwa kabisa.
Oh.
Tena kubwa kabisa. Tofauti ya Yesu kwanza na Mungu hapa. Hebu tusome kitabu cha Yohana 14:28.
Inasema 14, kitabu cha Yohana 14:28 inasema mwalimu, mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Naam. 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 Ndio. Yaani andiko nasema tena hapo ni Yesu, hapo si Musa, si Elija, si Elisha, si Hezekia. Yesu mwenyewe ndiye anaongea, mulisikia ya kuwa ehe.
naenda zangu
Mulisikia nikiwaambia naenda zangu tena tena nitarudi.
tena naja kwenu.
Hebu mpe. Unaamini Yesu aliondoka na atarudi?
Ndio.
Hapa hata sisi tunaamini hivyo. Hebu mpe aendelee.
Kama mungalinipenda
Sasa Yesu anasema kama wewe Kiplangat ndakichome Yesu kabisa. Kama ungekuwa unapenda Yesu kabisa, ehe, ungefurahi.
mungalifurahi,
Kwa sababu gani?
kwa sababu
Ndio.
kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa sababu anasema mimi naenda kwa Mwenyezi Mungu, ehe.
Kwa maana mwalimu, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Kwa maana mpe. Umeona hapo kuna tofauti? Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko mimi. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo ni tofauti kabisa baina ya Yesu na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yuko na Yesu yuko, si kitu kimoja. Umeelewa eh?
Ndio.
Ah, sawa kabisa. Lakini kwa sababu ya muda umekuja kuchelewa chelewa. Ungekuja mapema. Kati si binyone.
Karon asibonyo.
Ketinye logoiwek chemiach kabisa lakini kechelewan.
Asibonyone karon kabisa.
Asisi binyone.
Eh.
Ah, ndugu yangu anasema atakuja mapema kabisa kesho.
Sunday.
Kwa sababu saa hii.